Nakumbuka mara ya kwanza Shamsa alikupost kwa kusema kwamba kwa sasa hivi wewe ni miongoni mwa waigizaji ambao wana kipaji kikubwa sana. Balaa ndo lilianzia pale. Ni kama wananchi wakaona kama huyu ametumia upande huu kututambulishia shemeji. Ndio shughuli zilianzia pale, na pale ukuta mlikuwa hamna ushikaji. Mlikuwa tayari mshadumbukia.
Unajua Shamsa Ford ni mwanamke mzuri. Kiukweli hakuna mwanaume ambaye hatamani kuwa naye. Yaani wewe mwenyewe kwamba ukimuona hivi utasema kwamba da, mimi kweli natamani kuwa naye. Kwa hiyo hivyo yani.
Unakumbuka mara ya kwanza unakutana na Shamsa, kitu gani uliongea naye?
Yani kukutana naye aliniambia mimi napenda unavyoigiza na kuona mbali sana. Kwa kuanzia hapo tukawa marafiki tu yani.
Mlikuwa DM hivi alivyokuposti pale ndo mlikuwa mshaanza kuzoeana pale?
Yeah.
Yaani alivyokuposti mlikuwa tayari mshakuwa washikaji au mlikuwa bado?
Tulikuwa tushakuwa washikaji.
Sasa mbona pale kwenye caption yake alisema kama anakuona mbali, hamjawahi kufahamiana na nini, kama alikumposti mtu ambaye anamuonaga mtandaoni.
Kwa nini unataka nini?
Chola.
Sasa mimi nawachora kitu gani? Wewe anawachora kitu gani?
Caption ilieleza kwamba hamjuani. Yeye ame appreciate true for love, kumbe caption iliandikwa kuta na mlikuwa wote.
Ii. Eh bwana, mambo ya system hayo basi tuishi hapo bwana.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Ya, mambo ya system hayo.
Salimia sana bwana.
Nani Shamsa?
Si anayeuza dukani pale.
Shamsa.
Pendeza na mlilo. Anauza Shamsa kumbe pale.
Shamsa yupi?
Dukani kwako.
Dukani kwangu sinauza mimi au anauza nani? Bwana wewe vipi bwana?